Wake wa kulinda na kuendeleza nguvu kazi ya vijana, serikali ya awamu hii ya sita inaongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, imeendelea kutekeleza programu mbalimbali. Kwa mfano, katika upande wa elimu na ujuzi, serikali imeendelea kuimarisha mifumo ya elimu kwa kuhakikisha upatikanaji wa elimu bora, jumuishi na unaojibu mahitaji ya sasa ya soko la ajira.
E bwana, nguvu kazi ya vijana Tanzania kwa maendeleo endelevu. Mnamo mwezi wa 8 tarehe 11 mpaka tarehe 12 mwaka 2025 maeneo ya Dodoma kulikuwa na tamasha kubwa ambalo linawaelimisha vijana ili waweze kupata fursa. Tamasha hilo liliwaita vijana mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali, pia liliwaita wanafunzi kutoka mashule mbalimbali. Elimu ambazo walikuwa wanatoa ni kudokeze. Elimu ya kwanza waliongelea afya ya uzazi na mpango, elimu ya kwanza. Elimu ya pili waliweza kutoa fursa kwa vijana ambao tuna makundi tofauti tofauti, mfano waimbaji, waigizaji, wacheza ngoma, unanielewa sije vizuri. Hapa tunazungumzia vijana, tunazungumzia vijana bodaboda, tunazungumzia vijana kundi kazi, taxi driver, bajaji. Hapa tunazungumzia vijana kama hao, ni namna gani ambavyo wanaweza kutumia fursa zao serikalini. Fursa ya kwanza waliweza kuongea kuhusiana na mikopo. Mikopo kuna njia ngapi ambazo unatakiwa upite ili uweze kupata mikopo? Ametoa njia kadhaa. Sasa mimi nisimalize uondo babake na Zainabu mjombake na Faisali, natakiwa nikupeleke moja kwa moja kwenye tukio International Youth Day. Hawa jamaa waliandaa kitu kizuri sana wakishirikiana zaidi na ubalozi kutoka Uswizi. Bila kusahau siku hiyo kulikuwapo na burudani mbalimbali, kwa mfano ngoma, walikuwa washereheshaji, waimbaji, ma MC kadhaa. Bila kusahau kulikuwepo na masuala ya menyu, wazee wa kula, wazee wa mahankuri, kulikuwa na vinywaji tofauti tofauti. Ni burudani. Nafikiri twende tukaone tukio rasmi, alafu turudi hapa hapa. Baki usiondoke, subscribe.